Angalia uaminifu wa kielimu. Yaani hata hii unwani aliyoileta hapa sione kwamba kaileta yeye, yeye kanukuu huko akaiweka kwa uadilifu, anasema haya utayapata kwenye kitabu fulani. Hiyo ndio elimu, isiyo kwamba kitu umestafidi kwa mwalimu afu ikaonekana mfumbuzi ni wewe, uonekane kwamba wewe unaelewa kweli kweli, umevumbua mambo, kumbe yote unayosema umenukuu, wala kusema amesema shekhe fulani, wala kusema nimenukuu kitabu fulani, wala kusema nimesikia faida kwa mtu fulani. Khiana ya kielimu hiyo, khiana hiyo. Na huenda kwa sababu ya ile hasadi mtu alokuwa nayo, hata kusema faida hii nimepata kwa fulani hasemi. Sasa wewe una nini? Hebu pita njia za maulama, pita njia hizi. Ndio maana unasoma kutubu mbalimbali, maneno ya mtu tu analeta yale maneno, anarejea kwamba nimechukua kitabu cha fulani, anaandika ukurasa fulani, mjeledi fulani, kitabu cha fulani, anakujulisha yeye kazi yake ni kunukuu tu. La haula wala quwwata illa billah.